Ukistaajabu ya Musa, hii nayo sijui utaiona namna gani. Kuna mwanadada mmoja wa kutoka majuu alikuja akaniambia, Zamzam, niko na spiritual husband. Tukaongea, akaniambia Zamzam. Nikamuuliza, umejuaje uko na spiritual husband? Ni nini inaendelea? Nini nini nini? Tukaongea vitu kama hizo. Mdemu akaniambia wacha nikufungulie, nikwambie ukweli, hii story ilianzia wapi. Na guys, nilimuuliza kama naweza share hii story, akaniambia haina shida. Akaniambia share. Juu kuna watu wengi. Juu hii kitu tulikuwa tunafanya na watu wengi. So kuna watu kitakuja kuwaramba venye mimi kimeniramba. Guys, mwanadada alikuwa na boyfriend ama mchumba ambaye walikuwa wanaishi naye na walipendana sana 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 sana. Akaniambia boyfriend yake alikufa. Aligonjeka tu kidogo na akafa. Na walikuwa na mipango mingi na walikuwa na hata wameshaanza kuandaa harusi yao. Na hiyo kifo ya boyfriend yake ilimpeleka chini sana. Ilimpeleka chini, alishikwa na depression, akawa anakunywa. Yani alipitia vitu mingi sana kwa sababu yani hivyo tu, yani aliniambia yani ilimnini sana. Guys, unaelewa. Sasa siku moja akaniambia Zamzam, siku moja nikawa tu na rafiki yangu tumeenda out. Na kule tukiwa out, yeye alikuwa na boyfriend yake na nikaonekana nikiwa mpweke sana, yani nilikuwa lonely na at the same time nilikuwa na stress. Na tukawa tu tunaongea story, nikawa nawapatia story zangu na boyfriend wangu venye tulikuwa tumepanga mipango na alikadhalika. Msichana akaniuliza, unammiss sana? Nikamwambia, yani siwezi nikiexplain venye nammiss. Huyo msichana akamuuliza, nikikuonyesha deal venye unaweza ukameet na boyfriend wako, mkufi wako, unaweza ukafeel aje, yani unaweza ukaitikia? Huyo mdemu akamuuliza aje, mtu mwenye amekufa yani naweza meet naye aje? Huyo mdemu akamwambia, kuna venye naweza nikakuconnect na mtu alafu ufeel huyo mkufi wako na umuone hivi live na umshike na umfeel. Huyu demu akasema anaweza taka kama hivi anaweza ona huyo boyfriend wake tena. Chwa akapelekwa mahali, wakaenda akafanyiwa marituals, alafu akafeel, akaambiwa funga macho, akafunga. Majina za huyo mtu ndio zilitakikana, mkufi, majina zake akapatiana, details zake, alafu akafanyiwa ritual, alafu mkufi akakuja. Na ndio amini ni mkufi, akawa anampatia story ya vitu zote zenye walikuwa wamefanya, nini, vitu kama hizo. Najua umestuka. Hujaisikia kitu kama hii, si ndio? Unadhani haiwezekani? Inawezekana. Mi najua inawezekana. So dem ameendelea na hii story, ameendelea na hii story, ameendelea na hii story mpaka imefika akaniambia Zamzam, kuona ule kuenda kufeel, yani kuenda kumeet na ule mkufi, nilikuwa natumia pesa nyingi sana. Lazima nilipe huyo msee ndio ani connect na yeye. So imefika mahali nimeishiwa, na mpaka ikafika mahali sasa juu nilikuwa ninaenda kwa huyo Karumanzira. So ikabidi sasa kama nataka ni connectiwe na yeye kwangu usiku kama nimelala, but lazima nikuwe nimelala, atakuja. So mimi ile kitu nilikuwa namuuliza, alikuwa anakuja hivi physical unamuona ama alikuwa anakuja in ndoto? Huyo msichana akaniambia kuwa na, yani yeye tu alikuwa anaona ako na yeye na mahali walikuwa na vitu zingine hakuwa anashughulika nazo, walikuwa tu yeah.
Kama kispirit, yani hata we mwenyewe unaweza uka nini, sijui namna ya kukuexplainia wewe, but mi naweza naelewa venye walikuwa na meet. Kama ijai kukuta, ai we utakuwa tu utajionea. So huyu demu alikuwa ananiambia, "Zamzam, nimetumia pesa yangu yote juu ya kumeet na msee, lakini the more na meet na yeye, the more yani nataka zaidi, nataka nikuwe tu na yeye kila mahali sasa. Nataka tu yani nataka." But aliambiwa haezi akakuwa na yeye kila mahali, only wakati usiku amelala ndio tu anaweza wakakuwa na yeye. Hizi siku zingine anaweza akamfeel, lakini hawezi akamuona. Ai, haya, akaniambia, "Zamzam, hii kitu imeendelea miaka mob, na the more na meet na huyu mtu, the more maisha yangu inaenda chini, the more yani nimeishiwa kazi, nikaacha, nikakuwa mchafu, nikakuwa yani ni kama chokora, nikaanza kunywa pombe, hakuna kitu sikunywangi." Na huyu demu akaniambia nishashikwa mara kadhaa juu ya kudrive. Juu ananiambia wakati sasa ana drive, huyu msee anakujanga. Akikuja, na huyu msee akikuja, mission inakuanga moja. Si ati wanakujanga, huyu msee anakujanga, huyu mkufi, ati wanaanza kuongelelea maendeleo, sijui wanaanza kuongelea venye watajisaidia. Anakujanga na akishakuja pia inakuanga tu ni kufanya tendo la ndoa, sex yani. Yeah. Hiyo tu ndio ile njia anaweza akamfeel wakati wanafanya tendo la ndoa. Ndio pale mwanzoni aliniambia ako na spiritual husband. Sasa story ni refu sana, nimekata hii story short. Sasa huyu demu akaniuliza, "Zamzam, hizi vitu zo happen na zinaweza zika happen aje?" Hiyo sasa ndio ananiambia, hiyo ndio question mark yenye nimebaki nayo, na ninataka hii kitu itoke sasa kwa life yangu. Sitaki mtu, hakuna uhusiano wa mtu mwenye amekufa na mtu mwenye ako hai. Sahii nataka itoke. Zamzam, nimeomba, nimeombewa, nimeenda mpaka kwa watu wakubwa wenye wanaombanga. Nilianza kwa waganga, hakuna waganga, nikamaliza wa area yangu yote. Mpaka huyo mtu, huyo mwenye aliniconnect na hiyo kitu, nilimwambia nitolee, imezindikana. Imezindikana. Yaani mpaka imefika mahali naona yeye tu ataniongezea mashida zingine. Nilimwambia sitaki sasa kufeel hiyo kitu, ni sawa, nimetosheka. Lakini Zamzam, mimi naweza tu shinda kwa nyumba nikifanya kazi bure. Kazi ilinishinda. Hakuna kitu nafanyanga. Mimi ni kuamuka na kukunywa. Natetemekanga, na in fact ni kama niko karibu kukufa juu sioni nikisurvive. So huyu dem ile kitu alikuwa ananiuliza, hizi vitu zo zinaweza happen aje? Yes, ili happened, lakini how come? Guys, ni kitu rahisi hivi. Hii kitu inaweza ika happen na ni rahisi hivi. Sasa nini, nilimpatia mawaidha na nilimwambia venye atafanya. Na guys, before nikwambie venye nilimwambia afanye, kwa sababu kuna vitu zingine ni kubwa na sio za mimi siwezi nikamsaidia chochote, lakini nilimsaidia. Sikiza video mpaka mwisho. Guys, hizi vitu kama uko tu hapo na unaweza fikiria ufanye kitu kama hii, ujue inaweza happen na mwisho wake ni mbaya. Na ndio maana huyu dem aliniambia ni share hii kitu, kwa sababu watu ni wengi alipatana na wao huko, wanaendanga kupatanishwa na wakufi wao. Kuna mtu mwenye anaendanga anapatanishwa na mama yake na anamuona na anamfeel na wanaongea. Kuna watu wanaendanga kupatanishwa na watoto wao. Kuna watu wanaendanga kupatanishwa na watu mbalimbali. Unasikia? Kwa hivyo ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa hiyo side ingine. Na ina happening hivi guys, eh? Na hapa ni ngumu nyinyi kunielewa. Ni ngumu. Kuna kitu inaitwa Karin. Na mimi sita explain zaidi ya hapo. Karin, kila mtu anakuanga na Karin. Hii sasa ndio ngori. Kuna siku ingine nilijaribu kuwapatia hii story na nikaambiwa nisiwahi wapatia story kama hii, nisiwahi ongelea kitu kama hii kwa mtandao. Juu sina elimu nayo. Sijafikia mahali pa kuongelea vitu kama hizo. Hiyo ni kitu inataka wale watu wako na elimu kabisa. Sasa huyu Karin wakati unaenda, yani huyu Karin anakuanga mbaya. Wakati unasikianga wakati unachezanga chezanga chezanga na magoye. Wacha niwaite magoye juu si saa zote nikuwe nataja hizi vitu kwa nyumba za watu, watu watakuja kushindwa kwani mimi nakuanga na hizi vitu. Huyu Karin huwanga na connect na juu huyu Karin na wale wase wengine ni si the same but ni hizi vitu hazionekanangi. Hiyo kitu wewe una feelingi, unaona ile kitu una feelingi nafsi, kuna kakitu kanakujanga kanakwambia, ah, we tukunywe hii pombe, ah, kunywa. Yeah, ah, twende wewe ndio upige tu jote. Yako ako kakitu. Unaona ako kakitu? Ako. Kenye kanakwambianga, nilikuwa nataka kupita hapa, nikapita hii njia. Ako kakitu. Hiyo, sijui sasa wewe wacha nikwambie inaitwa, wewe hata sijui yani utanielewa, but inaitwa Karin. Ni kitu moja deadly sana. Na ndio unasikianga ukiambiwa control nafsi yako, jicontrol. Na hii kitu kama we ni mtu sio mtu wa ibada, inaweza ikakukalia. Na hii ndio inaambianga wasee twende tuibe, twende tu, yani inakuwa inaweza ikakupoteza. Hakuna siku, yani mi sijui kama inakuambianga ufanye mi sijui kama inakuambianga ufanye kitu mzuri, mi sijui. Hii kitu inakuanga inajua vitu zako, past yako, lakini niliwaambia hakuna mtu anajua kesho yako itakuwaje, hakuna hata hao magoye wajuangi. So hii kitu kama we si mtu wa kuomba, kusali, si mtu mwenye unakuanga mtu wa kujikurubisha na ibada, hii kitu inaweza ikakukalia na inaweza ikakupe. Hii kitu ni noma. So hii kitu sasa ya huyo mkufi, kila msee anakuanga nayo na ikufangi. Mi sijui itakuja kufa lini. Ujue nakata story short short juu mi nakwambia kitu yenye sasa mi siwezi nikakueleza uelewe. Kuna ule mtu mwenye anaweza akakueleza vizuri uelewe, lakini mi nakwambia hivyo tu ujue nakwambia juu juu, lakini mwenye anajua hii story napiga na mwenye anajua hii kitu ananielewa vizuri sana. Ni venye tu naenda nikicut cut. Uzuri nimewafungia comment section watu wa TikTok, hamtanikula akili hapo. Sasa hii kitu ndio inaendaga inaambia goye. Sawa? Goye. Nikisema goye unajua ni nini. Hiyo mimi sitakuwa nataja hicho kikitu hapa kwa watu mpaka watu wanashinda kwa nini nashindanga nikitaja taja hiyo kitu. Unajua mtu anaweza dhania ni kama naambianga watu kwake kuna hiyo kitu. Si umeelewa? Ile G. Hiyo, si umeelewa? So hiyo ndio inaendaga inasema vitu zako zote. F. Alafu hiyo kitu sulidai, si huyo msee alikufa. Hiyo kitu yake, hiyo karini yake iko hai na inajua historia yake. So hiyo ndio inaenda inajiconnect, alafu inaongea kama huyo msee, inaleta sura ya huyo msee. Wewe ukiangalia hivi unaona ni huyo msee. Lakini ujue mkufi hauna uhusiano yoyote na mkufi. Mkufi alikufa. Sasa hiyo ni hiyo unasikianga watu wakisema mashetani. Mtu ako na mashetani zake, mashetani. Hata wakati mwingine unasemanga, mashetani zangu zimekataa. Hizo mashetani zako sasa, my friend. Na hizo mashetani zako, kama we si mcha Mungu, kama uombangi uswalingi, my friend, hey, ujue zako ni noma. At least za ule mtu mwenye anaomba zake unaweza ukacontrol, kaambia hiyo kigoye, wewe ni twende tuombe saa hizi, mlale kwaiwa. So huyu dem, hiyo ndio ile kitu alifanyiwa na akakonektiwa na magoye.
Sasa huyu goye, hii kitu kuitoa pale ni ngori. Sasa kuitoa ndio ngumu, kuileta ni rahisi. Unaona venye mnaambiangwa ati yo ukitaka kuconnect na magoye, chukua, tumia hii mafuta, tumia hii perfume, tumia hii uchoma hii, upatane na magoye wazuri. My friend, jaribu. Si mnaambiangwa hivyo? Chukua hii perfume ujispray hii na kuconnect na magoye. Huyo goye kuconnect naye utamwambia nini? Guys, mi yaki. Sasa inakuanga ngori hivyo. Najua hujanielewa na hutainielewa. Lakini kama kuna mtu mwenye ako na elimu ya hii kitu, guys, kuja tu ufungue live, ukuje kwa platform yangu ufungue live ueleze watu. Hizi vitu ni real, guys. Hizi vitu ni real. Hata kwa choo yako, unaona choo yako, kwa kila choo inakuanga na hizo vitu zinaitwa shayatin kwa choo. Choo na mahali popote mnaoshea kuna we. Kwa choo kuna kuanga na mashetani kwa choo. Hawatokangi kwa choo, wanakaanga hapo. Ndio maana sisi tunaambiangwa ukiingia kwa choo kuna dua ya kuomba. Unaomba Mwenyezi Mungu nikinge na mashetani wabaya wa kike na waume. Unaingia kwa choo. Kuna maombi ya kuingia kwa choo. Na hivyo venye unaonanga watu wakiingia kwa choo wanaanza kuongea. Ukiwa kwa choo unaongea, unakula, eh? Ukiwa kwa choo hutaki kutoka kwa choo haraka, wewe unakaanga sijui masaa ngapi kwa choo ukifanya nini? Eh? Wewe uko tu kwa choo unaanza kuimba tena sasa unaimba my friend, unakuanga unawavutia. Hizi vitu ni real na ni hatari. Mimi hata ningeulizwa hata choo zijengangwe, ni venye tu mtu anasikianga uoga ya kuenda nje. Juu mimi yenyewe hata choo ikiwekwa nje mimi sitaenda, lazima nipelekwe. Kwa hivyo tu choo zinakaa kwa nyumba, lakini guys, hizi unaona hizi mavitu, kuna zenye zinakaanga kwa roof kwako. Kuna zenye oi. Okay, dige ona kumwira. Hizi vitu ni real. Zinakuanga smokeless, hazionekanangi. Sasa wewe kama utaki zikuwe kwako, nyumba yako lazima ikuwe protected na maombi, lazima wewe ukuwe ni mtu wa maombi, nyumba yako lazima ikuwe na ibada. Na guys, ndio mnaona kitambo kulikuwa na utu tumwaki. Kitambo kulikuwa na mafellowship, maombi zenye zilikuwa zinaletwa kwa nyumba, wamama wanaomba, kama mnaweza mkakumbuka. Siku hizi ni kama ziliisha. Juu hawa watu wa kitambo walikuwa wanataka nyumba ikuwe na hizo nini, yani watu waombe kwa nyumba. Unaona, walikuwa wanaleta tu tuibada ibada tudogo tu nini kwa nyumba. Unapata hata kwa wiki mara tatu watu wanakuja fellowship kwenyu. Eh? Haya, hata siku hizi kama sisi hatunanga hizo, sisi Waislamu. Sisi ni nyumba yako una make sure unafanyia ibada huko, unaomba, eh? Unatoa mavitu, nyumba haifai kukuwa na picha ya aina yoyote. Hapa najua ndugu zetu hamtaelewa na wacha tu niache hata kuenda sana. So guys, hizi vitu ni real. Huyu dem nilimwambia hizi vitu ni real, aliconnectiwa na Karini wa huyo msee, na huyo ndio ana nini, huyo sasa ndio anamsumbuanga. Na huyo Karin, huyo spiritual husband ndio atoke hapo. Anahitaji mtu mwenye anajua kumtoa. Anahitaji afanyiwe rukia. Na kwa sababu mwanadada ni sio Mkristo, sio Muislamu, sisi kama ni Waislamu anafaa atafutiwe mtu amsomee rukia. Tena rukia ya kisawasawa mpaka hiyo kitu itoke. Niliwaambia siku zote kama uko affected na spiritual husband ama wife, kama ama uko na hiyo goye, hiyo G iko kwa mwili yako, inatoleangwa hapo na maombi, kwa sababu maombi ni moto ambayo itaichoma. Na hakuna kitu ingine inaweza ikaitoa hapo. Guys, tafadhali, ukienda kwa mganga hataitoa, atachukua goye mwingine mwenye ako na nguvu. Ni kama sasa mimi niko na mimi nakuweza, nitakuandika nikwambie toka hapo jinga, toka na nikuone hapo. So huyu juu ni muweak, Ataogopa, akimbie. After masiku kidogo akuje. Ndio watu wanasemanga, nilienda nikaombewa hiyo jii ikatoka. Kufika kwa nyumba, my friend, ikarudi. Kwa sababu wewe haukutolewa kwa maombi, ilitolewa na ingine. Hivi ndio kunaendanga. So ukienda kwa mganga, atachukua kile kyake, aende aombe msaada, aulize kama kuna jini mwingine mwenye anaweza akatoa huyu. Umlipe, atoke. After mwezi mmoja ama siku mbili tatu, aingie. Unaona? So pale dawa ya kutoa jini inakuanga tu ni maombi, imuchome. Achomeke, atoke. Na akitoka uendelee na ibada ndio asiingie. Na guys, najua video ni mrefu sasa mmeshachoka. Kama we ni mtu wa kuomba, kama we ni Muislamu na unaombanga sala tano, kama umezoea kuomba, usidhani hizi vitu ni ngumu sana zikuaffect hiyo design. Hata kama itakuaffect zile maombi unaomba every day, hiyo kitu haiwezi kakaa na wewe, itatoka juu ya maombi. So kama wewe ni mtu wa kuomba, hii kitu haiwezi kakaa na wewe. Kwa hivyo sometimes tujue sisi ndio tunaipatianga nafasi ya kukaa kwa miili yetu. Alafu guys, wacha niwaambie kitu ingine nikimalizia. Usifike mahali uache kumcha Mwenyezi Mungu, yani ukuwe mtu mubaya mpaka sasa Mwenyezi Mungu ajue wewe, wacha nipatie mashetani nafasi wakuingie ndio nirudie. Juu njia tu ya kutoa shetani ni God tu anaweza akamtoa kwa mwili yako hiyo jini. So sometimes, si lazima hizi vitu zikuingie. Sometimes Mungu anaweza akaziachia nafasi. Usidhanie ati kurogwa ni rahisi pia. Unaona? Mungu anaweza akakupatia mtihani kwa sababu wewe huombangi, wewe ushachukua ni kama ushachukua majukumu yote unafanyanga venye anataka. So Mungu ameplan kukurudisha kwake by fire by force. Utaingiwa na hizo mavitu, ndio sasa uhangaike, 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 na mwisho ni kwa God. God tu ndio atatoa hizo vitu. So guys, usiachilie ibada, usiache ibada kwa namna yenye mitihani kama hiyo itakupata. Kuwa unaomba. Juu hata kama sahii nikuwe na hicho kijii saa hizi, the more naomba, the more haitapata amani. The more nyumba yako unafanya ibada, unaomba kwa nyumba yako, unaiosha nyumba yako, unaiosha na maombi, unaona? Hiyo vitu hazipatangi nafasi. Zinaambianga watoto wao, "Tokeni ama mchomeke kwa hii nyumba. Hii nyumba nayo ni kama sijui hawa watu ni wa Mungu." Nyumba yote inawaka moto. Hiyo maombi ndio inawachomanga. Sijui kama unanielewa. Jua mwele yangu hii, mnasemanga mtu afike kwa point. Mimi siwezi nikafika kwa point, lazima nianze movie iishe. Sawa? So guys, kama uko tu hapo na unafikiria vitu kama hizi, juu huyu mdemu aliniambia hizi vitu zinafanywa sana. Watu wanafanya hizi vitu wengi na ni wetu wengi anawajua, hata wenye waliwa connect. Si ati ni vitu hajawahi fanya. Ukisikia nimekuja nimekwambia twende nikupeleke kuna mganga mzuri, ina maana mi nilienda kwa huyo mganga na anaendelea kuniganga. Either na wanawake wengi wanakuanga wameenda vitu zao zikaharibika, anakuja anakuambia ndio pia uharibikiwe, muanze kung'ang'ana kuharibikiwa na maisha mkiwa wawili. Guys, mjihadhari sana na hizi vitu za mrengo. Hizi vitu zenye wewe unajua kabisa vizuri ni vitu haziwezekani unless ni vitu za kishetani, achana nazo kabisa. Zitakuharibia maisha yako. Huu dem hizi kitu si ati sahii ndio alifanya, alifanya miaka mingi iliyopita. Mpaka sasa saa hizi anang'ang'ana na hiyo spiritual husband atoke. Huu msichana hajazaa na hata stori za kuzaa hana. Yeye hananga mwanaume, hatakangi kuona wanaume. In fact, aliniambia yeye hata hananga feelings na wanaume. Unaona? Juu tangu huyo mwanaume akufe, yeye alikaa sasa ni kama hatakangi mwanaume mwingine. Nwegua? Kazi imeisha, miaka ndio hii imeenda, ni mtu sasa anagonga sijui ngapi. Anagonga miaka huku karibu 40 kitu. Huyo mwanamke kabla atibiwe apone, huwezi ukajua atapona akiwa na miaka ngapi. Huyo sasa tayari ni mgonjwa.
Na ako na depression na ogangi. Aliniambia kwanza alijua ako na shida wakati ameacha kuoga, watu wakamkimbia kwake, nyumba inakaanga sijui aje, anakujanga kuoshewa na watu wao after sijui miezi ngapi. Hata nywele aliniambia anakujanga. Guys, si rahisi. So tujihadhari na tuombe Mungu sana. So nikimalizia, huyo demu nilimwambia atafute mtu mwenye anaweza kamfanyia total deliverance ama aende afanyiwe rukia. Hiyo tu ndio ule usaidizi nilimpatia. Nilimwambia wewe hata una hiyo tu ndio itakusaidia na ufanye kwa haraka. Juu the more hii kitu inakaa ndani yako, the more inakuwa na nguvu na the more ita stick hapo na the more itakuwa hapo ndio kwake. Eh? Hapo ndio sasa inajua na inaweza kuwa imezaana, iko na watoto wake na wanakaanga kwako. Unaona? Sasa kuanza kutoa one by one itakuchukua muda mrefu, so unahitaji mtu mwenye anajua kudili na hizi vitu, watu wako, na nilimuelekeza nikamwambia sasa atafute venye anaweza akapata hao watu. Unaona? So guys, hizi vitu ni real. Unaona? Mbarikiwe. Ndigũkua ngĩkaga atĩ unaona venye nina sweat, hata mimi naweza nikakufia hapa nikiwatolea video kai na jasho venye mtu ana sweat. Mbarikiwe guys, watu wa YouTube msubscribe na muhit notification. Watu wa TikTok comment nimezima sasa, sijui mtanitukania wapi. Kujeni YouTube, watu wa TikTok kujeni YouTube munitukane, munitukane na muache ads. Nilipe na alafu nitukane. Hii mi hata sitakuwa na ngori. Uache hiyo ad Iran, itawata Ilan. Si, hii video nayo siwezi ikaikata. Iran. Sawa. Alafu uandike hapo comment section nitukane venye unataka. Yeah, mbarikiwe sana.